Wa Chama cha Mapinduzi wote wa jimbo la Manonga. Tuna halmashauri moja inaitwa halmashauri ya wilaya ya Igunga. Mimi kule madiwani wangu wananchi wamesema madiwani wote watawapa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo na nyinyi Nkinga, naomba mtuchanganyie kwenye tochi betri na gunzi. Piga makofi kwa CCM. Tunataka mafiga matatu jimbo la Manonga. Kwa upande wa rais nani? Sijasikia. Kwa upande wa rais nani? Upande wa ubunge nani? Na madiwani wa chama gani? Asante sana mwenyekiti.
Mtoto wetu Ngasa nilisalimia kidogo, na huu sasa ndio mkutano wangu wa kwanza ndani ya mkoa, kwa sababu pale nilisalimia. Sasa kabla sijaendelea, niwape tu salamu za mgombea wetu wa kiti cha urais kupitia chama chetu, Chama cha Mapinduzi, Dr. John Pombe Magufuli anawasalimia sana. Amenituma niwashukuru sana kwa imani mliompa na ushirikiano mliompa miaka mitano hii tunayokwenda nayo. Yale mambo yote yaliyotajwa hapa ambayo tumeyakamilisha yasingetimia kama sio ushirikiano wenu mzuri wananchi, kwa chama chenu cha Mapinduzi, lakini pia kwa serikali yenu. Kwa hiyo Mheshimiwa mgombea wetu ambaye ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sisi wasaidizi wake tunawashukuru sana Wanaigunga. Ni imani yetu kwamba mtaendelea kutuamini na kutupa ushirikiano ili tumalize kazi tuliyoianza ndani ya miaka mitano inayokuja. Ndugu zangu, nimekuja kuomba kura kwa ajili ya Mheshimiwa Rais, wabunge wetu pamoja na madiwani. Lakini kabla sifanya hivyo, mniruhusu nipitie kwa uchache yale ambayo yametekelezwa na serikali yenu kipindi cha awali cha miaka mitano. Yamesemwa vizuri hapa na Mheshimiwa mgombea wa jimbo hili, lakini pia naibu waziri wetu wa kilimo wameyasema vizuri sana. Lakini naomba nami mniruhusu nigusie hapa na pale, na nianze na sekta ya miundombinu. Ndugu zangu, kwenye sekta ya miundombinu, mkoa wa Tabora kwa kipindi cha miaka mitano hii imekuwa na miradi ya ujenzi wa barabara za lami, madaraja na viwanja vya ndege au kiwanja cha ndege kupitia TANROADS, na shilingi zilizoletwa kwa ajili hiyo zilikuwa ni shilingi bilioni 481 milioni 673 kama ifuatavyo. Tumefanya barabara ya Kaliua Kazilambwa kilomita 59 na ujenzi umekamilika. Barabara ya Tabora Usesula kilomita 30 ujenzi umekamilika. Barabara ya Urambo Kaliua kilomita 30 kazi inaendelea na ujenzi umefikia asilimia 83. Barabara ya Usesula Komanga kilomita 117.5 kazi inaendelea na ujenzi umefikia asilimia 50. Barabara ya Chaya Nyahua kilomita 85.4 kazi inaendelea na ujenzi uko asilimia 67. Barabara ya Kazilambwa Chagu kilomita 36 kazi inaendelea na ujenzi wa daraja la Mbutu ujenzi umekamilika na limeanza kutumika. Lakini vile vile kuna mradi wa upanuzi wa uwanja wa ndege wa Tabora awamu ya pili ambapo ukarabati umekamilika. Vile vile kupitia TARURA inayoshughulika na barabara za miji na vijijini imetumia jumla ya shilingi bilioni 46 milioni 842 kutengeneza barabara kilomita 4050 kwa kiwango cha lami kilomita 63, changarawe na udongo kilomita 3985, madaraja matano na makaravati 889. Kwa hapa halmashauri ya Igunga kwa kipindi cha miaka mitano iliyopita Halmashauri ilitumia shilingi bilioni 4 milioni 150 kwa ajili ya matengenezo ya barabara zenye urefu wa kilomita 7,719, lami kilomita 30, changarawe na udongo kilomita 689, ujenzi wa madaraja mawili na makalavati 19. Ndugu zangu, niwape taarifa tu kwamba kwa miaka 5 ijayo ndani ya mkoa wa Tabora kutakuwa na kazi za barabara zifuatazo. Ni kuanza upembuzi wa barabara zifuatazo ambazo upembuzi yakinifu na usanifu wa kina umekamilika, na kama umekamilika tunakwenda kuzijenga kwa kiwango cha lami. Nazo ni barabara za Ipole Rungwa kilomita 172 na barabara ya Tabora Mambali Ukene Itobo na Nzega Kagongwa kilomita 180. Tunakwenda kuzijenga kwa kiwango cha lami. Lakini tunakwenda kukamilisha upembuzi yakinifu na usanifu kwa barabara ya Mpanda Ugala Kaliua Ulyankulu Kashishi Kahama kilomita 456, ambapo kilomita 250 ziko ndani ya mkoa wa Tabora. Vile vile habari njema kwa Igunga kwamba kuna barabara ya Puge Ndala Ziba Choma kilomita 83 tunakwenda kuifanyia upembuzi yakinifu na tukiwahi kumaliza mapema basi kuijenga kwa kiwango cha lami. Ndugu zangu, pamoja na hayo tuliyoyapanga, napenda niwahakikishie kwamba barabara tulizozitaja tunakwenda kuzifanyia kazi, lakini pia katika miaka 5 ijayo tunakwenda kuimarisha uwezo wa TARURA na TANROADS ili waweze kushughulikia vyema barabara zinazowahusu. Lakini pia tunakwenda kujenga barabara zinazounganisha makao makuu ya mikoa na wilaya zilizobaki nchi nzima na zinazounganisha Tanzania na nchi jirani kwa kiwango cha lami. Ndugu zangu, kwenye huduma za maji hapa Tabora tuna mradi mkubwa kama ulivyosema vizuri hapa wa kutoa maji Ziwa Victoria na kusambaza kwenye miji mbalimbali kama miji ya Nzega, Igunga na Tabora, ambao umegharimu jumla ya shilingi bilioni 600. Hadi sasa utekelezaji uko 95%, ambapo wananchi wa manispaa ya Tabora, Nzega mji, Isikizia na vijiji vilivyomo ndani ya kilomita 12 ya mradi wameanza kupata huduma ya maji. Aidha, miradi inayosimamiwa na mkoa jumla ya shilingi bilioni 20 milioni 919 zimetumika katika kipindi cha miaka 5 iliyopita kufanya ujenzi na ukarabati na upanuzi wa miundombinu ya Igome, Kaliua, Kigwa, Urambo, Nzega, Sikonge na Uyui. Kutokana na utekelezaji wa miradi hiyo pamoja na ukarabati wa miradi ya zamani, kwa sasa hali ya upatikanaji maji safi na salama ndani ya mkoa wa Tabora ni 84% mijini na 63% vijijini. Na ahadi yetu kwenye ilani inasema 95% mijini, 85% vijijini. Hatuko mbali, miaka 5 inayokuja tunakwenda kukamilisha ahadi yetu. Lakini kwa miradi inayosimamiwa na halmashauri ya Igunga, jumla ya shilingi bilioni 2 milioni 128 zimetumika kwenye ujenzi wa miundombinu ya maji katika vijiji vya Mwamala, Buriti na Maguguno na upanuzi wa miradi ya maji ya Matije, Mwandikimiji na Uganga. Aidha, taarifa inaonyesha kwamba kati ya vijiji 156, vijiji 96 tayari vinapata huduma ya maji safi na salama. Vile vile mradi wa maji toka Ziwa Victoria umenufaisha vijiji 26. Ndugu zangu, serikali yetu inaazimia katika miaka 5 ijayo, pamoja na mambo mengine, kukamilisha usambazaji wa maji na kutimiza ahadi yetu kwenye ilani kama nilivyosema awali, Lakini pia kuanza kutekeleza programu ya kuvuna maji ya mvua hasa katika maeneo kame kwa kujenga mabwawa katika maeneo yote yenye ukame. CCM